Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Leo tunakuuliza sheria hizi mpya zinalenga kubomoa ama kuimarisha uhusiano katika jamii kupitia vyama na mashirika ya kidini. Kumbuka mashirika haya yalitangaziwa mapendekezo ya sheria mpya wiki iliyopita. Na kufuatia hali yote hii, muungano wa makanisa ya Kiinjili hapo jana ulisema kwamba unaandaa kukusanya saini milioni 3 kumzuia mwanasheria mkuu kuwasilisha rasmi sheria mpya za utendaji wa mashirika ya kidini. Dhamira ya serikali ni kuleta uwazi na uwiano katika sekta ya dini. Je, masuala yanayozua utata ni upi? Tusikilize kwanza kabla tuja kuja kuwashirikisha wageni wetu katika mjadala wa leo.
Kanisa si sehemu ya serikali. Kanisa ni serikali ingine. Kanisa ni serikali ingine. Na tunapozungumza mambo ya imani, katiba sio final authority. Katiba sio final authority. Kwetu sisi Biblia ndio final authority. Kwa hivyo kile ambacho hakilingani na Biblia hatutafanya.
Nia ya sheria mbeleni ilikuwa ni kuondoa matapeli kanisani. Kuna wengi sasa wanatumia kanisa vibaya. Wengine wanauza mbegu, wengine wanauza maji huko kanisani. Si umesikia hii kina Kanyari ya 310 sijui ama 3 ngapi? Sasa hawa matapeli hawa ndio tulikuwa tunasema watoke kanisani. Sisi tunataka kanisa itupange tuende mbinguni. Hapana mambo ya kwenda kufanyia biashara ndani huko. That is the only problem we have.
Naam, kauli hizo za viongozi kuhusiana na swala zima hilo la mapendekezo ya sheria mpya zinazonuia kuleta uwazi na uwiano katika swala la dini. Na ili kuweza kupata mtazamo wa wataalam katika kitengo hicho cha dini, umejiunga nasi hapa studio Sheikh Ibrahim Lethome, yeye ni mwanazuoni. Kadhalika amejiunga nasi Ken Mbabu, yeye ni mwanasheria kutoka kituo cha EACLJ, na amejiunga nasi pia Reverend Dismas Onjula wa kanisa moja hapa Nairobi, Truth Sanctuary Ministries. Wamejiunga nasi wote hapa studio kuweza kutupa mtazamo wao kuhusiana na swala lenyewe. Pengine tukianza na wewe Reverend Onjula, umesikia pale Bishop Mark Kariuki akisema kwamba wao wanachokifuata ni Biblia na wala sio katiba. Ni kweli hayo ama ni vipi?
Ya, ni kweli, lakini pia hatuwezi tukatupilia sana katiba kama inaenda sambamba na mauzo ya kibibilia ama ya Kurani.
Naam.
Yeah.
Naam. Ken, wewe ni mwanasheria, katiba ina nafasi gani katika dini, hasa katika kuleta uwiano na kusawazisha sheria na utendakazi katika mashirika ya kidini?
Asanti sana. Katiba kama vile unajua ni kwamba ni makubaliano ya watu kuishi pamoja. Katiba ilikuja baada ya dini, dini ndio ilikuja kwanza katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo katiba ilikuja ili kwa sababu tuko watu wengi, tuko na dini tofauti, tuko na biashara tofauti, tuko na dhehebu tofauti, tuko na wanasiasa tofauti. Hapo ndio katiba watu walikuja pamoja ili tuweze kuishi pamoja. Na wakati katiba ilikuwa inapitishwa, watu walikubaliana kwamba kila mtu ana haki ya kuabudu. Wakaenda mahali ingine pale chini katika 33 wakasema na kila mtu ako na haki ya kutangaza maoni yake. Kwa sababu katika kila dini ni unaamini jambo fulani na unataka mwenzako amini jambo ambalo unaamini. Na ndio maana ukaenda pale katika 37 pia ikasema kwamba na wewe utasulutishwa kuungana na mtu kama haukubaliani naye. Kwa hivyo hata kama uko na dini yako unahubiri, niko na haki yangu ya kuamua kama nitakubaliana na wewe ama sitakubaliana na wewe. Kwa hivyo katiba ni, naweza sema ni glue ama ni ile kitu inatuweka pamoja ili tuweze kuishi kwa amani na usawa.
Naam, Sheikh Lethome, wewe ni mwanazuoni kadhalika una ufahamu mzuri sana wa sheria.
Naam. Naam.
Uhuru wa kuabudu unaanza na kuishia wapi kwa misingi ya sheria na katiba?
Kwanza kabisa nafikiri nitaanzia mahali mwenzangu mwanasheria alipokomea. Tukiangalia mambo ya dini, ukiangalia katika sura ya 4 ya katiba ya Kenya, ndio tuna sura ile ambayo inazungumzia habari ya haki za kimsingi, Bill of Rights. Dini imewekwa kama mojawapo ya haki za kimsingi. Tunapozungumzia juu ya haki za kimsingi na huria za kimsingi, fundamental freedoms, tunakusudia kuwa hizi ni haki ambazo Hakuna chombo ambacho kinatoa, chombo cha utawala kinatoa haki hizo. Hizo ni haki ambazo mimi kama mtu wa dini nitasema tumepewa na Mwenyezi Mungu. Wengine watasema ni haki ambazo mtu anazo kama mwanadamu. Mojawapo ya hizo haki ni dini. Kwa hivyo katiba haiwezi kuja kuchukua hiyo haki, bali inatambua hiyo haki na kuweka nidhamu ili haki hiyo inapotumiwa kusiwe na ukiukaji, kwa sababu uhuru wako Thelma wa kutumia haki zako ulizopewa na katiba zinakomea pale ambapo haki yangu pia inaanzia. Kwa hivyo mojawapo ya masharti yaliyoko katika katiba na haki za kimsingi ni kuwa wewe furahia haki zako za kimsingi, lakini usikiuke mipaka. Kwa hivyo hapa tunasema serikali ina jukumu, kwa sababu serikali ina jukumu la kuhakikisha kuna nidhamu, na nafikiri kila dini inahitaji kuwa na nidhamu, na ndio sababu unapokwenda katika chumba chochote cha maombi kuna nidhamu fulani. Kwa hivyo serikali inaweka nidhamu katika nchi, lakini katika kuweka hiyo nidhamu isikiuke haki za kimsingi. Hivyo ndio tunavyosema. Ukimsikiza kwa mfano makamu wa rais anavyosema tunataka kukabiliana na matapeli, nafikiri mwanasheria mwenzangu ataniunga mkono, tuka na sheria penal code ambayo ina deal na matapeli.
Matapeli.
Kwa hivyo kama mtu ni tapeli, si penal code itumike. Unaona, hapo ndio watu wanasema tunakubali nidhamu, serikali ina jukumu ya kuweka nidhamu, lakini usikiuke haki za kimsingi za kuabudu.
Naam, mapendekezo haya ya sheria yamelezua masuala mapya na hofu katika baadhi ya viongozi wa makanisa. Tusikilize kisha tuendelee na majadiliano.
All social organizations must have some kind of order. An order can only be established by rules and regulations. But then, of course, rules have also to be reasonable. They have to be reasonable, and I think that they have to be debated upon, they have to be thought about, thought through, and so on.
Tukisema ya kwamba kila mhubiri awe na cheti ya theolojia. Theolojia, it's all about the knowledge of God, vile mtu anavyoelewa Mungu ni nani. Na kila mmoja wetu anaweza akatoka akajitokeza na cheti tofauti kutokana na mwingine. Serikali itasema lile cheti ambayo ni halali ni gani? Kwa hivyo tungeomba ya kwamba umbrella bodies sitiwe nguvu na siendelee kuregulate makanisa, maana katikati yetu kuna wale ambaye wanaelewa, sisi tunaelewa mambo ya roho kushinda serikali.
Na Reverend Onjula, unasemaje kuhusiana na swala hili la teolojia na elimu ya teolojia kabla ya mtu kuweza kusimama mbele ya watu kwenye madhabahu?
Nashukuru Thelma. Ningependa kueleza jambo hili wazi kabisa ya kwamba serikali watenganishe kabisa wito na makaratasi kutoka kwa theolojia. Maana wakirudia hiyo mambo ya theolojia, watapeli wapo tena wengi sana. Wataenda wajitafutie na watazipata na watazileta na watazidi kufungua makanisa na kuendelea kutapeli watu wa Mungu na kuharibu nchi. Kwa hivyo ni jambo ambalo takana ieleweke kwa hata mwenye sheria na Wakenya wote ya kwamba wito ni tofauti sana na cheti cha shule.
Kwa maana wito una uzito zaidi kuliko cheti.
Wito ina uzito sana kuliko cheti. Wangapi wanaajiriwa kwa makampuni huku na hata hajasomea hicho kitu? Wangapi? Wako wengi sana. Kwa hivyo wakisitisha turudi kwa cheti, kila mtu atakuwa pasta na utapeli hautakoma. Kwa hivyo serikali ya Kenya wakitaka kuleta uwiano na utaratibu kwa kanisa, ni waheshimu wito wa mtu. Wasiende kwanza kwa cheti ambayo mtu amesomea. Nitaenda nikajiandikia yangu na nileta nipeane na nianze kanisa. Kwa hivyo wito ni kuu kuliko cheti cha mtu. Kwa hivyo serikali iheshimu wito wa mtu.
Sheikh Lithome, katika dini ya Kiislamu kuna swala hilo la wito na swala la elimu na swala la kuendeleza dini.
Naam. Naam. Okay.
Vipi yanakaa mambo yote haya?
Kwanza tunajua vyeti huwa ni kama ushahidi wa karatasi wa kuonyesha mtu amefikia kiwango fulani cha elimu. Turudi katika, kwa sababu umeniuliza sasa kama msomi wa Kiislamu, kama katika jamii ya Kiislamu, kwanza hakuna kutawazwa.
Naam, naam.
Ile mambo tunasema kuwa ordained, kuwa lazima upitie sherehe fulani, sasa wewe utawazwe uwe ni imamu ama ni shekh. Ni elimu yako, whether uwe na cheti ama huna cheti, ni elimu yako. Je, unaweza kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu, kuyafasiri na kuwafikishia ujumbe wale ambao unakusudia? Na je, kuna watu ambao wako tayari kukusikiza wewe?
Unaungwa mkono na watu, kuna watu ambao wanakuheshimu, wanakuunga mkono. Kwa hivyo tunasema hapa kutilia mkazo sana cheti bila ya kuangalia mtu huyu anakubalika na watu wake ama hakubaliki, nafikiria hapo serikali itakuwa imekosea. Tumwangalie huyu mtu ili afikie kukubaliwa kama mtangazaji wa dini hii. Katika dini hiyo kuna utaratibu gani uliowekwa, cheti au bila cheti? Kwa mfano, imamu kwetu anakubaliwa kwa sababu ya elimu yake, heshima yake katika jamii na kuwa wale watu wanaoongoza wamemkubali. Unaweza kuwa na PhD katika masuala ya dini, lakini watu hawakukubali. Wewe huna mahala pako, huna nafasi yoyote hapo. Kwa hivyo nafikiri kila jamii ya kidini iweze kuzingatiwa taratibu zake, iheshimiwe, kwa sababu huo ni uhuru ambao umetolewa na katiba. Naam.
Na baada ya kuzingatia zile taratibu, je, sasa umefikia wakati ambapo kunahitajika kuwa tuseme kuwa na taasisi ambayo ndio chombo cha katikati kati ya mashirika ya kidini na serikali, ili serikali iweze kuwa na ule uwezo wa kutathmini huyu anaweza, huyu anakubalika, huyu ana nidhamu, hana nidhamu. Vigezo gani serikali itumie kuweza kuwa na usimamizi tuseme kwa mfano?
Thelma, ukiangalia sheria za nchi, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kwa hivyo katiba ilipowekwa na sheria za nchi zilipowekwa, ina maana kuwa serikali ina uwezo wa kudhibiti kila jambo. Kwa kuzingatia utaratibu uliowekwa na katiba, serikali inaweza. Kwa mfano, mwanasheria mwenzangu atakubaliana na mimi kuwa kila sheria inapobuniwa huwa inajaribu kuzungumzia tatizo fulani. A certain mischief, inajaribu kushughulikia swala fulani katika jamii, tatizo fulani. Tujiulizeni hapa, tatizo ni nini? Kama tatizo ni utapeli, kuna sheria za kudili na watapeli. Kama kuna watu wanaotangaza maovu ama ugaidi katika nchi, kuna sheria ya kudili na hayo. Na hiyo kusema kuwa kuna chombo cha kati, mimi naona hapa serikali itakuwa imekosa kutumia vyombo ambavyo imepewa uwezo, imepewa na katiba.
Inavyo tayari.
Kuna vyombo vingi vya kutumiwa, kwa sababu sasa hapa wanazungumzia habari ya umbrella body, chombo kikuu cha kuwakilisha dini. Sio watu wote wanakubaliana na hiyo umbrella body. Sio watu wote wanakubaliana. Kwa hivyo hapa itakuwa tunalazimisha watu, kwa sababu nimeona mojawapo ya majukumu ya hicho chombo cha kati na kati ambacho kimeitwa mwavuli, chombo mwavuli, ni kuwa to review doctrinal views. Hiyo kwanza mimi naikataa kabisa. Hiki chombo ambacho kimewekwa kama mwavuli kina haki gani ya kuja kuniambia mambo ya itikadi yangu mimi? Pengine sikubaliani nacho katika mambo ya itikadi, itakuwa wameingilia mambo ya ndani sana. Wanapewa uwezo ambao naona utakuwa unaingilia haki yangu na uhuru wangu. Naam.
Ken, kuna hili suala la usajili wa mashirika ya kidini na hapa ndipo ambapo mapendekezo yameanzia. Kuna baadhi wanahisi hii sheria ya usajili wa mashirika ya kidini ina walakini. Sheria yenyewe inasemaje?
Kabla nijibu hiyo, ninaweza rudia kidogo. Shida ambayo tuko nayo Kenya ni kwamba kuna sheria, tuko na sheria. Kuliko mtu achukue sheria ambayo iko na fanye kazi, unaenda unabuni sheria ingine kuonekana unafanya kazi. Kuna Societies Act kwa sasa hivi tuko.
Yes.
Hii Societies Act inaruhusu AG na Registrar of Societies akuje, kama unataka kuanzisha dini, ulete majina ya watu wanaanzisha dini. Ukuje kama ni kila mwaka, I think ni March, mwezi wa 3, ulete audited accounts za kanisa yako. Sheria iko. Lakini sasa wakaleta sheria nyingine. Na hii sheria ndio kama vile nilikuwa nasema katika katiba wanasema kwamba tulete umbrella board, na hapo ndio shida inakujia, kwa sababu umbrella board ya kuregulate dini na kuregulate chombo. Na nitakupatia mfano kidogo kwamba kama ubatizo. Kanisa zote zinahubiri Yesu mingi, lakini katika kubatiza kuna mtu anabatiza na kikombe. Kuna mtu anabatiza kwa mto, kuna mtu anabatiza kwa swimming pool. Watakubaliana aji na waweke pamoja. Ama mimi mwenyewe kama vile Sheikh na Reverend alikuwa anasema, mambo ya dini ni mimi nisome Biblia, nisome Quran, nielewe vile mimi mwenyewe nimeielewa na niweze kuhubiri. Nikiweza kufanya kitu kama hiyo na ile umbrella body ikatae kukubaliana na mambo ambayo mimi naona kwa Biblia, kutakuwaje? Sasa hapo ndio shida inakuja, ndio maana katiba inakuja nasema hivi, siwezi lazimishwa kuungana na watu kama sikubaliani.
Na
Hiyo ndio jambo ya kwanza. Ya pili, kuna hii sheria nyingine nasema kama watu sasa hawezi hubiri waseme kwamba katika televisheni ukimaliza unaambia mtu karibu katika dini ama okoka, kumshawishi mtu.
kumshawishi mtu.
Hiyo ndio kazi ya kila dini.
Naam.
Katika mtume, katika Quran. Mimi si msomi kabisa wa Quran, lakini najua mtume alikuja Kuambia watu katika karibuni katika dini yangu.
Naam. Ndio.
Katika dini ya Wakristo ni kwamba ukihubiri unaambia watu ndio nimemaliza, karibu sasa katika dini yetu. Kwa hivyo sasa ukiniambia na katiba imeniruhusu katika 33(1) nipatiane opinion yangu na niweze kushawishi watu. Kwa hivyo pale ndio na jambo ingine ni kwamba consultation. Katiba ambayo tulikuwa naye imesema kabla kila sheria iwekwe kuwe na watu kuzungumza. Mkutano ambao Githu Muigai AG anaongelea KICC, wachungaji waliingia na watu wa dini waliingia na waka walk out.
Kweli.
Wakukubaliana, wakatoka. Kwa hivyo swali ni hii mambo anasema alikubaliana na nani? Kwa hivyo pale kuna misingi ile ya consultation ya katiba ambaye iko. Kuna ile ingine ambayo mtu ameruhusiwa hata kama uko peke yako kuabudu. Sheria moja inasema kanisa linastahili kuwa 250,000, 2500 umbrella body minimum, ili muweze kukubaliana watu 2500, na si kanisa ambazo tunajua ni kanisa tofauti. Salvation, Healing, Christ is the Answer, nini nini zote zikubaliane 2500, na tukikosa tufanye nini? Tumefika watu 500 tutafanya nini? Kwa hivyo pale na niko na uhuru wangu wa kuabudu. Kwa hivyo pale ndio naona kwamba kama vile alikuwa anasema Sheikh alikuwa anasema kama ni kutapeli, kuna sheria ambayo inaadhibu mtu ambaye anachukua pesa kwa njia ya udanganyifu. Tumia hiyo sheria.
Na Reverend, kuna huu wasiwasi kwamba pengine dhamira ambayo haijajitokeza wazi ni kwamba kuna swala hili la kulipa kodi kwa sababu ya zile pesa watu wanazotoa kanisani.
Thelma, nashukuru. Ningependa kueleza wazi nikitilia mkazo yale mwanasheria na Sheikh amesema. Jambo la kwanza, wacha nianze mbali kidogo kuongea kuhusu hiyo idadi wametoa ya 2500.
Naam.
Ukirudia kwa Qur'an ama kwa Biblia, mbingu haijali umati, inajali mtu. Tunajali moyo, sio mioyo. Na ndipo Biblia inasema ukipoteza kondoo 69 au unawaona uko mbele yako na kuna moja amekosekana, ni wachana na hao wengi ukamwendea yule mmoja ukamleta hapa. Hasa kama ukileta sheria kwamba kanisa lazima ifike 200,500, wanaelekea wapi? Wameenda kinyume na dini na maagizo ya Mungu. Jambo la pili, Thelma, hapa nimekuja kama kiongozi na kama mchungaji kwa nchi ya Kenya, na nitasema wazi ya kwamba wachungaji wenzetu pia wametuletea shida kugeuza kanisa kuwa mahali pa kuuza na kufanya vituko. Na mimi ninaongea na sheria ya Kenya, Muigai na timu yake yote wawache kujumulisha Waislamu wote na Wakristo wote. Huyu ambao wamemuona ni mtapeli, sheria ipo, ni ashikwe afungwe, mwili wa Kristo ibaki salama, Uislamu ibaki salama, tuhubiri Injili tuende mbinguni, badala kuweka mtu mmoja sasa anapaka wote matope kusemekana ni kanisa nzima wote ni wabaya, na hata wanawataja kwa majina. Kwani hawezi kuwafikia? Si wanawataja kwa majina, wanawajua. Si waendee ili wawache wengine ambao hawajatajwa wahubiri Yesu. Maana hata mimi niko hapa sijachafua Injili, mimi siuzi maji na fimbo na hizo mafagio, ninahubiri Biblia. Kwa nini nichafuliwe, niwekewe sheria ambayo mtu ndiye aliharibu? Huyu aliyeharibu ndiye afungwe, Injili ibaki safi.
Naam, Sheikh Lethome, kuna wasiwasi kwa serikali kwamba baadhi ya mashirika ya kidini yanatumika kueneza itikadi kali.
Sasa ndio nasema, narudia yale yale yamesemwa hapa. Huyu ambaye anaeneza itikadi kali ambayo inaleta vurugu katika nchi, kuna sheria kukabiliana na yeye. Msiharibu jamii za kidini ama dini kwa ukamilifu kwa sababu ya mtu mmoja ama wawili. Ndivyo tunavyosema. Kwa hivyo tunasema hivi, kwanza tunatambua kazi ngumu ya Profesa Githu Muigai ya kuhakikisha kuna sheria nzuri katika nchi hii na katiba inafuatwa. Lakini amesema mwanasheria hapa kuwa mojawapo ya nguzo muhimu ya katiba hii ya Kenya hivi leo ni kuwa sheria yoyote kabla haijapasishwa kuwe na ushauriano. Kuna wale ambao tunaita kwa kizungu stakeholders, kwa Kiswahili washikadau. Hapa vyombo ama taasisi za kidini ni washikadau wakuu hapa. Profesa Githu Muigai na mwingine yote ambaye anataka kuleta sheria mpya akae chini na wao, ashauriano na wao na awaambie tatizo liko wapi.
Naam.
Ikiwa tatizo ni matapeli, waangalie namna ya kudili na matapeli. Ikiwa kuna watu wanaeneza itikadi kali, na najua kwa mfano dini ya Kiislamu imelaumiwa sana, kama alivyosema, kwa sababu ya watu wawili ama watatu, tusichafue dini nzima.
Sheria ifuatane na wao. Na mimi ninasema hivi, ukiniuliza mimi tatizo liko wapi, mimi ni Mkenya, najua tatizo letu liko wapi. Ufisadi ndio upo. Ufisadi ndio unahakikisha tapeli hashikwi. Ufisadi ndio unahakikisha yule anayetangaza itikadi kali hashikwi, analipa pesa anapita. Kwa hivyo kabla ya kukabiliana na makanisa na misikiti, hebu kabiliana kwanza na ufisadi, na utapata mtapeli yuko wapi, na utapata huyu mwenye kutangaza itikadi kali yuko wapi. Naam.
Ken, sentensi ya mwisho, kwa mujibu wa sheria tufanyeje sasa? Maana kuna sintofahamu hapa, watu bado hawajafikia mwafaka, ilhali mwisho wa mwezi mapendekezo haya yatatangazwa rasmi.
Kwa mjibu wa sheria, kile ningeomba Githu Muigai, kwanza amesema watu wapatiana maoni yao katika siku 14. Lakini jambo lingine ni kwamba kama mambo ya kodi, najua ndio shida. Lazima tuwe na, pia tuwezi kuwa na, hata katika makanisa na pia katika misikiti wanataka pia nidhamu iwe pale.
Naam.
Kwa hivyo tunastahili kuwa na form of governance kwa structures. Mahali labda ukianza msikiti tujue hii shamba ni ya nani, nani ambaye ni sheikh hapa, nani imam hapa, nani maybe kama kuna committee tunataka majina, ili kama kuna shida yote tunajua nani tutaenda kuuliza katika ile kona.
Nani wa kumfuata?
Lakini na jambo ya kodi, kama mtu yote anapata mshahara, kama sheikh anapata mshahara, ama maybe kama mchungaji anapata mshahara, kama mtu mwingine alipe kodi kama Mkenya kwa sababu anapata services.
Kasisi.
Lakini tunajua hata kuna vyombo kama zile NGOs wako exempted from tax. Kwa hivyo kuna pesa ambayo maybe sheikhs, no, mosque wanafanya mashule, madrasa, shule kuna makanisa ziko hospitali.
Naam. Hospitali.
Hatuwezi tax hiyo pesa kwa sababu inasaidia. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ya kwanza, let's consultations ziwe pale, watu waende wawe kuna na uhusiano. Na alafu katika tukumbuke kwamba mambo ya imani ni kitu huwezi weka sheria. Imani ni kitu ambayo hata huwezi guza, huwezi eleza. Imani ni kusikia. Leo nikisikia nitoke niwe natembea na mwavuli kila siku kama kunanyesha ama hakunyeshi ili niende mbinguni, usili kuniuliza jambo kwa mfano, kwa sababu hii ni imani yangu, ni vile nahisi mimi mwenyewe. Yeah.
Naam, shukran sana. Ni Ken Mbabu. Ken Mbabu ni mwanasheria katika kituo cha sheria na haki cha EACLJ. Alijiunga nasi pia Reverend Dismas Onjula kutoka kanisa la Truth Sanctuary Ministries na Sheikh Ibrahim Lethome ambaye ni mwanazuoni na pia ana ufahamu mzuri wa sheria. Wote wametoa maoni yao kuhusiana na mapendekezo haya ambayo bado yanaendelea kujadiliwa, bado mwaka haujafikiwa, ila endapo ridhaa itatokea basi yatatangazwa rasmi mwishoni mwa mwezi huu na kuanza kufanyiwa kazi mwaka ujao. Sheria hizi na mapendekezo haya katika mashirika ya kidini. Ni hayo tu katika Ana kwa Ana siku ya leo. Mimi ni Thelma Mwadzaya, asante sana kuwa nasi. Kwaheri.